Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA ndio lango la kuingilia watalii kutoka barani Ulaya, Amerika, Asia na Uchina, ambapo miaka 3 iliyopita serikali ilichukua hatua za kuufanyia ukarabati mkubwa uliojumuisha barabara ya kurukia ndege na majengo ya abiria. Kaimu mkurugenzi wa KADCO, kampuni inayosimamia uendeshaji wa uwanja huo, Christine Mwakatobe, amesema tambo zinazopigwa sasa ni kuhakikisha wadau wote wanaotoa huduma katika uwanja huo wanakidhi viwango vya kimataifa.
Tunafanya ukarabati mkubwa kwenye eneo la maegesho maparking, ambao tutakuwa na parking spots zitaongezeka. Kote kutapigwa lami ya kisasa. Hata ukiangusha shilingi au pini utaweza kuiona nyakati za usiku. Lakini pia tunanunua mafire tender, magari ya zimamoto. Tulikuwa na wageni takriban kama 355,000, lakini kwa sasa hivi tunakokwenda kufikia mwakani tunaweza tukakula mpaka 1.2 milioni. Kama mnavyofahamu, shirika jipya la ndege linaanza tarehe 4 mwezi huu Juni unaokuja. Mashirika ya ndege yanaongeza frequency. Qatar anatua almost mara 2 kwa siku. KLM kwenye high season atakuwa anatua mara 6 hapa kiwanjani, ambao kwenye kipindi cha COVID alikuwa anatua mara 4. Tunaona kwamba kuna vibration in the air kwenye swala la nyanja ya utalii. Yaani watalii watamiminika wengi zaidi, lakini mashirika ya ndege yataongeza safari zake.
Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA linakadiria ongezeko kubwa la watalii kwa mwaka baada ya harakati mbalimbali za kutangaza utalii ikiwemo safari ya Rais Samia ya Royal Tour.
Kwamba sisi pia Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania tumejipanga, tumeainisha maeneo kadhaa na sasa tuna maeneo ya uwekezaji katika hifadhi za taifa karibia 100. Kwa hiyo tunawakaribisha na tunatoa wito kwa wawekezaji mbalimbali wa huduma za hoteli ili waweze kuwekeza katika hifadhi za taifa, kwa maana ya kwamba wakiwekeza idadi ya vitanda itaongezeka.
Mkuu wa wilaya Hai akizungumza na watoa huduma kwenye uwanja wa KIA amewataka kuwa na ubunifu mpya.
Muendeleze juhudi za kuitangaza kiwanja ili kuvutia uwezekano wa mashirika mengine ya kimataifa, na dumisheni ushirikiano na wadau wote wa tasnia ya usafiri wa anga kwa lengo la kukabiliana kwa pamoja na changamoto zozote zinazojitokeza katika utendaji wa shughuli zenu za kila siku.
Uwanja wa ndege wa KIA unaweza kupokea na kuegesha ndege 11 kwa mara moja, na kwa sasa mashirika kadhaa yamekuwa yakifanya safari zake kila siku. Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.